Namshukuru Mungu kwa wema wake na uaminifu wake. Ameniwezesha kuendelea na huduma ya kimisheni. Niko katika mikoa hii ya Nyanda za Juu Kusini, maeneo ambayo yana baridi sana kipindi hiki, lakini Mungu amenitia nguvu na napenda kushirikiana na neno la Mungu nikiwa hapa hotelini. Ujumbe ambao napenda kukushirikisha kichwa chake kinasema, unawezaje kuthibitisha uhalisia wa imani yako kwa Mungu? Kila mtu anayeabudu ukimuuliza kwa nini anaabudu, atakuambia kwamba anaamini Mungu na ndio maana anaabudu. Lakini swali ni je, ni kweli wote wanaomwabudu Mungu wanajua wanachokiabudu? Ni kweli wana imani katika Mungu aliye hai? Ni kweli wana uhakika kulingana na neno la Mungu linavyosema katika Waebrania 11 mstari wa kwanza kwamba basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana yake ni kwamba imani ni uhakika ambao Mungu anaupandikiza katika moyo wako na sio kitu ambacho unakianzisha mwenyewe. Kuna watu wengi ambao wamemlazimisha Mungu awaponye, wanang'ang'ana kwamba nitapona kwa sababu ya imani, lakini ukimfuatilia sana, imani hiyo hakupandikiziwa na Mungu. Hakika huo hawajapandikiziwa na Mungu, na baadhi yao wameaibika wakati mwingine. Hakikisha kwamba una uhakika uliowekwa na Mungu ndani ya moyo wako kuhusu maisha yako, lakini ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana yake ni kitu ambacho kwako kiko wazi, kiko bayana kabisa kwamba kitatokea, huna mashaka nacho kabisa. Unasikia ndani ya moyo wako na si kwa kumwiga mtu fulani au kwa maneno aliyoyasema mhubiri fulani. Kuna mambo kadhaa nataka tuyaangalie. Jambo la kwanza unalotakiwa ufanye ili kuthibitisha kama imani yako ni halisi, kwanza jijaribu, jipime, jihoji, jitathmini, jitambue kwamba ukoje. Usisubiri mtu mwingine ndiye akupime imani yako, bali jipime mwenyewe. Wakorintho wa pili 13:5 anasema, jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani, jithibitisheni wenyewe. Au hamjijui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu, isipokuwa mmekataliwa. Mtumishi wa Mungu anasema hebu jijaribu mwenyewe, jipime mwenyewe kwamba ni kweli umemaanisha na ni kweli unaishi kwa imani katika Mungu na sio kwa kuiga maisha ya mtu. Anasema jithibitishe, au hujijui wewe mwenyewe. Kwa imani ni suala linalohitaji wewe uwe mtu binafsi unayejua unachokifanya na si kwa sababu ya dhehebu au kiongozi wako. Anasema labda kama umekataliwa, maana kuna watu waliokataliwa. Mtu ambaye amekataliwa ni mtu gani? Ni mtu ambaye anaendelea kuishi katika dhambi, hayuko kwenye kundi la wateule wa Mungu, na siku moja ataenda motoni hata kama anaabudu. Kwa hiyo anasema kama hujithibitishi, hujitambui wewe mwenyewe, hujajijaribu wewe mwenyewe, bali unapimwa na watu wengine, labda umekataliwa. Lakini jambo jingine unatakiwa ujiulize jinsi gani unakabiliana na misukosuko unayokutana nayo, changamoto za maisha. Hiyo pia inakuonyesha kiasi gani una imani katika Mungu. Maana tuna watu wengi ambao imani yao wanaionyesha tu ibadani wakiwa wameenda kuabudu peke yake. Luka 6:46 hadi 49 anasema, na kwa nini mnaniita Bwana, Bwana, walakini hamyatendi nisemayo? Kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitawaonyesha mfano wake. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba, na kulipokuja gharika, mto uliishukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikisa, kwa kuwa imejengwa vizuri. Lakini yule aliyesikia ila hakutenda, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi pasipokuwa na msingi, mto ukaishukia kwa nguvu, ikaanguka mara, na maangamizi yake nyumba ile yakawa makubwa. Tunajifunza hapa kwamba unatakiwa uwe na kina kirefu cha msingi wako wa imani yako. Uchimbe vizuri, uwe mtu ambaye una uimara katika maisha yako. Neno la Mungu linaonyesha hapa kwamba Yesu anasema kuna watu wengi wanamtaja kwamba mimi namwamini Mungu, mimi namwamini Yesu, lakini wanaoyatenda yako tofauti kabisa na yale wanaoyatamka. Anasema watajulikanaje? Watajulikana jinsi ambavyo wakipata dhoruba, wakipata gharika, wanasimama. Wakikutana na misukosuko ya maisha wanaweza kusimama katika Mungu bila kulikana jina la Bwana. Lakini tuna watu wengi ambao wanaabudu wameshamkana Yesu siku nyingi kutokana na ugumu wa maisha, kutokana na vishawishi, kutokana na magonjwa. Wako wengi ambao wamemkana Yesu. Sasa neno la Mungu linasema kwamba Yesu anatutambua kwa namna ambavyo tunapokutana na magumu tunasimama katika yeye. Hapo ndipo anajua kwamba huyu mtu kweli ananiamini. Kwa hiyo ni vizuri uangalie namna gani unakabiliana na dhoruba zinazokupata. Wakati mwingine zinakupeleka mahali ambapo ingawa unaabudu na unakuwa umeshamkana Yesu, umeshauza utu wako, na hiyo inaonyesha wazi kwamba imani yako ukijitathmini haiko sawa mbele za Mungu. Lakini jambo jingine unatakiwa angalia matokeo ya imani yako. Imani yako inakufanyia nini? Ili upime kuanzia hapa duniani, ni vizuri ujue kabisa kwamba imani ulio nayo inakufanyia nini.
Ukisoma Waebrania 11 utaona kwamba inazungumzia kuhusu mashahidi wa imani katika sura ile karibu yote. Na kuna neno moja limejirudia karibu mara 17 linalosema kwa imani. Kwa imani. Kwa imani maana yake ni nini? Sio kwamba watu walitamka tu na kusema na mimi najua ni Mkristo, najua na mimi nimeokoka. Ila walikuwa wanafanya vitu ambavyo vilithibitisha kwamba wanamwamini Mungu. Nitakuonyesha baadhi yao wachache kwa sababu ya muda. Katika mstari wa 4 anasema kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Hatujaambiwa kwamba Habili alikuwa mtu wa imani kwa sababu alikuwa anaabudu tu, anaimba, anamtukuza Mungu kwa maneno, lakini kwa kitendo chake cha kutoa dhabihu iliyo bora kuliko mwenzake, dhabihu ya maana mbele za Mungu, ilionyesha wazi kwamba huyu mtu anamwamini Mungu, kwamba Mungu nikimpa kilicho bora, hata kama nikibaki na hivi vingine sitapungukiwa. Lakini huko mwingine anatanguliza vya kwake, alafu anampa Mungu vilivyochoka. Watu wangapi wanatoa vilema kanisani, wanatoa takataka, vitu vilivyobaki visivyo na kazi, vile vilivyo vizuri wamebaki navyo nyumbani, kwa sababu hawana imani kwamba Mungu anaweza kuwatetea, wanatimiza tu wajibu. Kwa hapa tunaona ya kwamba Habili anasifiwa katika maandiko kwa sababu aliweza kumtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko wengine. Sijui kuna kitu gani unafanya kuliko wengine kanisani kwako na katika maisha yako. Kama hakuna chochote ambacho unafanya zaidi ya wengine, haki yetu isipozidi haki ya Mafarisayo, hatuwezi kuurithi ufalme wa Mungu. Lakini mstari wa 8 anasema kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika, atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Hapa tunaona tena kuhusu Ibrahimu. Wengi wetu tunasema Ibrahimu ni baba yetu wa imani. Lakini kivipi? Aliitika. Alipoitwa na Mungu aliitika na hakuhoji. Alipoambiwa nenda mahali fulani, aliondoka bila kuhoji kwamba itakuweje, utaishije kule. Alimtii Mungu na hilo lilionyesha kwamba ana uhakika kwamba hata kama hajapewa chochote, akifika kule Mungu atakuwa upande wake na atamtetea. Kwa Mungu anapokuona kila kitu unataka mpaka ujue kila kitu kwanza ndio uchukue hatua. Mungu amekutuma, Mungu amekuita. Unasema sasa nikiacha hii kazi, nikiacha hii shughuli yangu nikaenda kule itakuweje? Bado hujawa mtoto wa Ibrahimu. Ibrahimu alimwamini Mungu kwamba hawezi kumtuma amwache, kile alichomwambia afanye, kile alichomwambia amtolee, Mungu atambariki hata kama atakitoa kwa Bwana. Kwa hii ndio imani, kuliko kusema natoa kile tu kilicha ziada ili nisije nikafa njaa. Hiyo sio imani, unaishi kama watu tu wengine ambao hawana dini. Lakini ukisoma mstari wa 17 hadi 19 anasema kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu, na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa pekee, naam yeye aliyeambiwa katika Isaka uzao wako utaitwa, akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu, akampata tena kutoka huko kwa mfano. Mtumishi wa Mungu Ibrahimu aliambiwa kwamba atampata mtoto huyu wa ahadi, na ilimchukua miaka mingi kumpata mtoto huyu. Na bado alipoisikia sauti ya Mungu akimwambia mtoe sadaka, hakupinga na kukemea kwamba Mungu ulishaniambia huyu ndio mwanangu pekee. Alimtii Mungu kwa sababu alikuwa na uhakika kwamba sauti hii ndio ile ile iliyoambiwa mwanzo. Kwa hiyo akasema hata kama Mungu aliniambia mtoto huyu ndiye wa ahadi, Mungu hashindwi nikishamchinja hapa kama sadaka kwa Mungu au dhabihu, hashindwi kumfufua tena. Hiyo ni imani ya hali ya juu sana, kwamba Mungu bado anaweza akamfufua akamleta tena, kwa sababu Mungu hasemi uongo. Kwa hiyo ni vizuri katika maisha yako usibaki na misimamo ya sauti ya Mungu ya miaka mingi. Mungu anaendelea kusema hata leo. Yanawezekana ameshakupa mwelekeo mpya leo, lakini bado unang'ang'ana na mambo mengi ambayo alikuambia zamani, na kumbe ameshakupa habari nyingi, kwa sababu huijui sauti yake kwa upya kwamba sauti yake ni ipi. Ndio maana umebaki na misimamo ya zamani peke yake. Mstari wa 24 hadi 25 anasema kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Tunaona mtumishi wa Mungu Musa alikuwa na nafasi kubwa baada ya kulelewa nyumbani kwao kwenye hali ya umaskini kwa Waebrania, akakabidhiwa kwa binti Farao, akawa anakaa ikulu, lakini hakusahau ametoka wapi. Anasema yuko tayari aishi maisha hata ya shida hapa duniani, lakini ahakikishe kwamba anakwenda kukaa na Bwana milele baada ya kuondoka hapa. Na ndio maana akasema hapa duniani ni kujifurahisha tu kwa kitambo. Huna sababu ya kuuza utu wako kwa sababu ya ajira, kwa sababu ya kazi. Mungu aliyekuita, Mungu aliyetuchagua na kutuweka hapa yuko tayari kututetea. Na ndio maana wenzetu wakasema Mungu atatutetea kwenye moto, kina Meshaki, Shadraki na Abednego. Na anasema hata asipotutetea hatutasujudia miungu. Hili ni jambo la msingi kwamba maisha yetu ni mafupi sana hapa duniani. Tuangalie tunakwenda wapi. Tumeshiriki mazishi mengi, lakini bado hatutambui kwamba hata sisi tutaondoka. Mungu atukumbushe kwamba Awe mtu mkubwa awe mdogo, kuna siku ataondoka hapa, na kifo hakuna mtu mwenye mamlaka nacho. Ikishafikia hapo, cheo chako, nafasi yako haina nguvu tena. Kwa hiyo tusionee watu, tusidhulumu watu, tuishi maisha tukitambua kwamba imani yetu sio ya ibadani. Imani yetu ionekane kazini, ionekane njiani, ionekane safarini, kila mahali uone kwamba Mungu anakuona. Usiwe na mazingira ambayo unaona kama Mungu yuko mbali, hakutazami. Na hiyo itatusababisha tuishi maisha halisi ya imani ya kweli. Mungu akusaidie uthibitishe imani yako kwamba ni ya kweli, ili usije ukawa unapoteza muda unasindikiza wenzako, unaonekana ukitoa sadaka, ukiabudu, lakini kusema kweli imani yako sio katika Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu naomba kwa ajili ya ndugu huyu ambaye amesikia ujumbe huu. Nahitaji Bwana umsaidie aweze kuthibitisha kama imani aliyo nayo ni imani ya kweli. Maana hakuna kitu chochote anachokifanya kinachothibitisha ana imani. Maana wenzetu kwa imani walifanya mambo yanayoonekana yanayowathibitishia kwamba kweli Mungu wao ni Mungu aliye hai na kwamba wana imani katika Mungu. Mambo mengi tunayofanya sisi tunatumia akili zetu na nguvu zetu na tunakimbilia wanadamu badala ya kukukimbilia wewe Mungu uliye tumaini letu. Tunaimba vizuri nyimbo zenye maneno mazuri, lakini maisha yetu ni tofauti na maneno tunayoimba na tunayotamka katika maombi. Msaidie kila mmoja aishi maisha ambayo yanamthibitishia kwamba imani yake iko wapi, na kama imani yake imepungua, na kama imani yake sio katika wewe, kupitia ujumbe huu akugeukie wewe, mulie Mungu wa kweli, ili aishi maisha halisi uliyompangia. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen.